Radio Tuungane, taarifa ya habari.
Karibuni wapenzi wasikilizaji wa Radio Tuungane FM Minembwe, tunawakaribisha kufuata taarifa ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Hii ni siku ya sita tarehe 5 mwezi Julai mwaka wa 2025. Kwanza tutolee mtasari wa habari. Raia ya Minembwe waendelea kufanya kazi ya salongo milimani mirefu ya Minembwe. Jeshi la Kongo pamoja na UPDF wamedhibiti kijiji cha Muhola tangu siku ya 5 tarehe 4 Julai mwaka huu, Kivu ya Kaskazini. Anayesimamia mashirika za kiutu nchini Kongo, Bruno Lemarquis, ameeleza uongezeko wa wakimbizi nchini DRC. Haya na mengineyo tumewaandalia. Ndayishimiye Justin kwenye usomaji wa habari hizi, Bigirwa Misenyuba ni fundi mitambo. Punde kidogo ni habari kamili moja kwa moja.
Habari hizi zitatolewa naye Ndayishimiye Justin.
Kwa habari kamili ni kwamba kazi za salongo zinaendelea kufanyika eneo la Minembwe bila shida yoyote. Hii siku ya sita tarehe 5 mwezi Julai mwaka 2025, wakaaji wa kijiji cha Ilundu Kihanama na wakaaji wa Kitavi wamekarabati kilalo cha mto Minembwe kinachounganisha wakaaji wa Kitavi na Ilundu ya kwanza. Raia wa Kitavi pia wamekarabati kilalo cha mto Minembwe kinachounganisha raia wa kijiji hicho na Kitavi. Siku ya leo salongo imefanyika pia pa Madegu Center tarafani Fizi, Kivu ya Kusini, kwa lengo la kufanya usafi wa eneo hili. Salongo hii ilikuwa ikisimamiwa na MRDP Twirwaneho milimani mirefu ya Minembwe. Lubero ni kwamba jeshi la Kongo FARDC pamoja na UPDF wanaendelea kuchunguza kijiji cha Mohola tangu hii siku ya 5 tarehe 4 Julai mwaka huu ndani ya sheferi ya Baswaga inayopatikana kwenye kilomita 100 kaskazini mwa senta ya Lubero. Eneo hili lilikuwa likichunguzwa na kundi la Mai Mai linaloongozwa naye kamanda aliyejitangaza mwenyewe Bla. Wamedhibiti eneo hili baada ya mapigano kali yaliyofanyika wiki iliyopita. Usiku wa kuamkia siku ya sita ndipo jeshi la FARDC pamoja na UPDF wamedhibiti kijiji cha Muhola. Jeshi hili limeanzisha na mfululizo wa bomu, ndipo wameondoa kundi la Mai Mai maeneo hayo. Duru za kijeshi zimetaja kwamba mbele ya kudhibiti eneo hilo wameshambulia ngome za Mai Mai ambazo zilikuwa kwenye kijiji cha Busanza. Operesheni hii yaendelea ikiwa na lengo la kusaka kundi zenye kushikilia silaha kinyume na sheria ya Kongo. Mapambano haya yamesababisha uhame wa raia wengi wakijielekeza mahali ambapo usalama unapatikana. Anayesimamia mashirika za kiutu nchini Kongo, Bruno Lemarquis, ameeleza kuwa tayari wakimbizi milioni 7 wa vita na raia milioni 28 wameguswa na ugonjwa wa utapiamlo nchini DRC. Ameeleza kwamba kwa upande wao ni vigumu kusaidia wakimbizi hawa kwani uwezo wanao hautoshi. Hapa amefahamisha kuwa kuna changamoto kadhaa kwani Marekani imesimamisha misaada yao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ameeleza kwamba raia nchini Kongo wana haja ya maji safi, dawa na kadhalika. Bruno Lemarquis amefahamisha kuwa ni lazima Marekani itoe misaada ya kutosha kwenye wakimbizi walioathirika na vita. Wengi wamejeruhiwa na wengine kukosa vitu vya thamani. Mnaendelea kufuata habari kutoka Radio Tuungane FM Minembwe. Punde kidogo tujielekeze mjini Kinshasa. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeeleza visa vya ugonjwa wa kipindupindu mjini Kinshasa. Ujumbe huu umetolewa wakati wa mkutano wa mawaziri pa Kinshasa siku ya 5 tarehe 4 Julai mwaka huu.
Tayari mitaa ine ya afya imekwisha orozesha visa hivyo mjini humo. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi Tshilombo ametangaza kuwa ugonjwa huu umesababishwa na mvua kali ambayo imenyesha mahali hapo na kusababisha kubomoka kwa nyumba. Shirika la waganga bila mpaka MSF limeeleza tayari watu 149 ambao wamefariki kutokana na ugonjwa huo. Msemaji wa government ya Kongo Patrick Muyaya ameeleza kwamba tayari mitaa ya afya mjini Kinshasa imekwisha ambukiwa na ugonjwa huu. Hapa amefahamisha kuwa hii imetokana na msongamano wa wakimbizi maeneo hayo. Wakati wa kibarua ambacho kimewekwa hadharani hii siku ya sita tarehe 5 Julai mwaka huu, waziri wa hapo zamani nchini Kongo Thomas Luhaka ameeleza kuhusu mikataba iliyosainiwa huko Washington kati ya Kongo na Rwanda. Ameshutumu government ya Kongo kuweza kuheshimu mikataba iliyosainiwa na Umoja wa Mataifa ambayo ilikuwa ikieleza kuondoka kwa jeshi la Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante wapenzi wasikilizaji wa Radio Tuungane Minembwe, hapa ndipo tunatia nukta mwisho kwa habari zetu za leo katika lugha la Kiswahili, habari ambazo zimetolewa nami Ndayishimiye Justin kwenye mic, wakati ambapo Bigiruma Misenyi walikuwa fundi mitambo. Asante, kwaherini.